Ripo TV, we made it for you.
Naam, kunako habari za michezo siku ya leo tunamwangazia mchezaji Wayne Rooney, mchezaji aliyezaliwa tarehe 24 Oktoba 1985. Alianza kung'ara kunako klabu ya Everton ya England akiwa na umri wa miaka 16 na hatimaye kuchaguliwa kuwa mchezaji bora chipukizi wa ligi kuu England msimu wa mwaka 2000 mwaka 2001. Mwaka 2004 alijiunga na Manchester United ambapo alicheza kwa mafanikio makubwa na ndiye mchezaji aliyefunga goli bora la Manchester Derby dhidi ya Manchester City mpaka sasa. Baada ya hapo alirudi tena kwenye klabu yake ya zamani ya Everton mwaka 2017 ndipo akaamua kustaafu soka. Mchezaji Wayne Rooney alionyesha ufanisi wake pia katika timu ya taifa ya England ambapo alianza kushiriki akiwa na umri wa miaka 15 na kuonyesha ubora wa hali ya juu. Baadhi ya vilabu vilimtolea macho kutokana na ubora wake wa kufumania nyavu, kupiga pasi za maana na kuonyesha ujuzi kwenye michezo mbalimbali aliyoshiriki kunako England. Mchezaji huyo ambaye alionyesha ufanisi wa hali ya juu akicheza na mastaa wakubwa kama Cristiano Ronaldo ambaye kwa sasa ni mchezaji wa klabu ya Al Nassr inayoshiriki ligi ya Saudi Arabia ambayo inajulikana kama ligi ya Maokoto. Mchezaji huyo amejinyakulia umaarufu kutokana na kupiga mashuti ya mbali, kuweza kupiga mipira iliyokufa kwa maana set pieces. Wayne Rooney, mchezaji hodari, mchezaji hatari kweli kweli. Wayne Rooney kwa sasa ni kocha mkuu wa timu ya Birmingham City inayoshiriki ligi daraja la kwanza nchini England, ambapo kwa sasa ipo nafasi ya 19 kwenye ligi daraja la kwanza nchini England ikiwa imejikusanyia alama 32 kwenye michezo 29 iliyocheza mpaka sasa. Mimi ni Ramadhan Bakari wa Ripo TV. Endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Sisi tunasema Ripo TV, we made it for you.